Qala taala, Allah ametuambia nyinyi mmekuwa umma bora katika nyimati zilizotolewa kwa wanadamu. Na ubora wetu sio kwa sababu sisi tuna ndege za Airbus au tuna ndege zilizokuwa hazina rubani au kwa sababu tuna kompyuta na ma TV makubwa makubwa. Allah ametusifia umma huu umma bora kwa sababu anatuambia mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Na jambo hili ndio liliwafanya wengine wakaambua umma uliolaaniwa kama ilivyotajwa katika Quran. Allah akasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, kwamba walilaaniwa wale waliopita kabla yetu sisi waliopewa kitabu kwa kupitia ulimi wa Isa ibn Maryam. Na wao walilaaniwa kwa nini? Sio Mungu aliwakasirikia tu, isipokuwa walifanya vitu mpaka Mwenyezi Mungu akawalaani. Allah anatuambia kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakifanya na walikuwa wakichupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru mada nyingi zimetolewa, mawaidha mingi yamezungumzwa. Nafikiria tukiondoka tutakuwa minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yale waliotoa mashekhe wetu Mwenyezi Mungu awazidishie khairi zao, awalipe, na yale mengine ambayo ukhti wetu Fatma, mpenzi wetu, mwanaharakati ambaye kasimama kwa ajili ya kukusanya umma huu, yeye na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe khairi zao. Tunachotaka kukisema ndugu zangu katika imani, kwanza tunashukuru Markaz kusimama na jambo kama hili kila baada ya muda kutwita, na jambo ambalo kwa kweli sijaona mimi katika taasisi yoyote ambayo watu wanaitwa wakaitikia kama wanavyoitikia Markaz fi Sabilillahi Markaz. Kwa kweli fi Sabilillahi Markaz imetambulika na imekubalika katika jamii ya Watanzania na Wazanzibari bisifatin khassa. Tumeona vipi Markaz inaposimama kuwaita Waislamu. Markaz ikisimama kuwaita Waislamu, subhanallah, min almashariki wal magharibi tayari wanahudhuria wanapoitwa. Hii ni neema kubwa sana.
Haya, sogea kwa speaker hiyo.
Tujue Markaz tuna hadhi kubwa sana katika kusimamisha Uislamu Tanzania na Zanzibar kwa ujumla.
Sogea. Sogea tu. Ukisogea mbele na inalia vizuri zaidi. Ukisogea hiyo.
Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya mawaidha ambayo tumesikia hapa, mimi nilitaka kukumbusha kitu kimoja kwamba hapa tulisimama Qiyamul Laili. Qiyamul Laili hichi kisiwe mwisho wake hapa au mpaka ukaja ukaitwa tena Markazi ndio ukasimama tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la takun mithla fulani, usiwe kama fulani. Kana yaqumu laili thumma tarak, alikuwa akisimama usiku alafu akaacha. Wewe usiache, usiache. Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka pale itapokuja saa yako ya mwisho ya kufariki. Kwa hiyo tusiache jamani qiyamul laili. Qiyamul laili ndio kinawafanya watu wainuliwe maqaman mahmuda kama qala taala. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na wakati wa usiku simama, ujipendekeze kwa Mola wako, ufanye sunna kwa ajili ya Mola wako. Allah atakufanya, atakutoa uwe katika sehemu ya kusifiwa, sehemu bora kabisa. Kwa hiyo ujue unapopitisha usiku mzima hukuamka kusali sunna, manake ile sifa ya kufanywa kuwa bora inakupotea. Kwa hiyo tusiwe na tabia ya kusimama tukija Markaz tu au tunasimama ukija mwezi wa Ramadhani, bali tusimame siku zote, siku zote tusimame usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja katika aya nyingi sana juu ya suala zima la qiyamul layl. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataja ibadur rahman. Qala ta'ala fi surati al-Furqan, anasema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao wanapitisha usiku kwa ajili ya kusujudi na kusimama, wanasimama na kusujudi kwa ajili ya Allah Mola wao. Kwa hiyo Tusiache suala zima la qiyamu laili na kuisoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndo kila kitu. Qur'ani ndo itatufungua tukaweza kutengeneza umma huu, umma ambao unaugua maradhi ya wizi, umma ambao unaugua maradhi ya utapeli, umma ambao unaugua maradhi yamejaa ya zinaa, umma unaugua mambo mbalimbali machafu ambayo yalimfanya Mtume Muhammad haya haya yakamkosesha kulala kwenye nyumba yake, akaondoka kuelekea kwenye Jabal Hira, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea amri, akamtaka asome. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa amri ya mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusoma, kama qala ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, alipomwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqal insana min alaq, kamuumba mwanadamu kwa pande la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ni mkarimu. Alladhi allama bilqalam, ambaye anafundisha kwa msaada au kwa njia ya kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, anafundisha mtu alikuwa hayajui. Sijui hapa kwenye ijtimai watu wangapi walikuja na buku na kalamu. Waislamu tuna tabia kwenda kwenye mihadhara mikubwa mikubwa kama hii, lakini mtu anashindwa kubeba kalamu na karatasi. Tumezoea tunataka tusome kama alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni special sallallahu alaihi wasallam. Yeye aliambiwa sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea na wala hutusahau, lakini mimi na wewe tunasahau. Kwa hiyo unapokuja maeneo kama haya, chukua karatasi, chukua na buku, chukua na peni, yanosema uyaandike. Man kataba qarra wa man hufidha farra, yanoandikwa yanahifadhika na yanaweza kusoma wakati mwingine, lakini yanohifadhiwa yanaweza akapotea. Leo hapa nikija nikakuuliza mada zilizotolewa ngapi umezichukua, vipi utakwenda kuhadithia watu wengine au utawafikishia watu wengine? Kwa kweli hatuko sawa sawa katika kujifunza. Hapa tumekuja ni sehemu moja kubwa sana ya kujifunza. Lazima uwe na kalamu na uwe na buku au uwe na karatasi ya kuandikia yale ambayo mashehe wetu wameyazungumza. Tunaondoka hapa, sijajua maazimio tunaondokea hapa maazimio gani? Nimeona hapa skuli imeandikwa Islamic Vision, nimeona imeandikwa Islamic Vision Academy pale, kwamba watu tunataka sasa kuitambua mission na vision ya Uislamu. Na ili tutambue mission na vision ya Uislamu, lazima tukae kwa pamoja kutafakar na kutadabbar, ili tupate kujua ijtimai kama hii tukiondoka tunaondoka na mambo gani? Tunaondoka na mambo gani ya kwenda kuyafanyia kazi mpaka tutapokutana tena. Ulimwengu mzima watu wanakaa wakaja na kauli mbiu kila baada ya mwaka au kila baada ya muda. Watu wanaishi kwenye mission na wanaishi kwenye vision na wanakuwa na strategic plan zao, ikesha wanakuwa na kauli mbiu ambao wanaondoka nazo, halafu wakaenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo Waislamu tunachotakiwa sasa hivi tusiishi kimazoea, lazima tubadilike kwenye masuala ya kielimu na kufundishana. Msanii anasema tusilime tulivyozoea, tutumieni mbolea na maagizo ya wataalamu ndo njaa itapotea. Na sisi tusisome tulivyozoea, tusifanye tu ijtimai kwa mazoea mazoea. Lazima tukifanya ijtimai tuje na sampuli sampuli mbalimbali za kuweza kupanga vitu ambavyo tutaondoka navyo na tutakwenda kuvishughulikia kwenye strategic plan zetu, mipango mikakati. Hata tunapokuja tunakuja nayo, tunajitathmini tumefika wapi. Nafikiria jambo moja la kuondoka nalo au la kwenda kulifanya sasa hivi ni namna gani ya usomaji na usomeshaji wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka sasa hivi tumezoea kusoma Qur'ani, lakini bila kujali kusoma tafsiri ya Qur'ani. Tunawasomesha watoto wetu Qur'ani, lakini hatusomeshi tafsiri ya Qur'ani. Matokeo yake watoto wanasoma, wanahifadhi Qur'ani kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyosema, mathaluhum kamathalul himar, mfano wao kama punda, yahmilu asfara, kama punda alobeba mzigo. Maanake kiasi ya kwamba mtu amehifadhi Qur'ani, Maneno mazito, lakini kinachosemwa hakielewi kinasema nini. Huu si usomaji wa kweli. Allah alivyotuambia tusome Qur'ani, alitutaka tutadabbar na tutafakar. Na ili tutadabbar na tukutafakar, lazima tuisome Qur'ani kwanza kwa kuielewa. Lugha ya Kiarabu iwe priority, iwe kipaumbele kwetu sisi. Lakini kabla hatujafika kuisoma lugha ya Kiarabu, mashehe zetu Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Sheikh Al Muhsin Barwan, hawa wote wameacha kazi na wakenda kuandika Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Na hivi karibuni mwaka 2015 nimeingia Saudi Arabia, mfalme yule almarhum Mamlakatul Arabia Saudia alikuwa Khadimul Haramain Sharifain, amewaita Waswahili mashehe na wametafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, wametafsiri kwa lugha za Kichina, wametafsiri kwa lugha za Kifaransa. Kila nchi, kila watu wapelekewe Qur'ani kwa lugha yao, wasikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea nini nao.